Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii story kwamba mke wa Ricardo Momo ndugu yake Diamond Platnumz Nino amefuma meseji za Ricardo Momo na Malaika Cute wakichati, kitu ambacho Nino bwana kikamfanya mind kweli kweli na kuamua kupasua kila kitu cha mle ndani ambako anaishi yeye na mume wake Ricardo Momo na kuchanachana masofa, sijui vitanda, ma TV kuvunja, yani kila kitu. Yani Maimartha anasema ile vurugu ambayo alifanya Zuchu nyumbani kwa Diamond Platnumz ya kuvunja ma TV na nini ni cha mtoto kwa kila ambacho Nino amekifanya pale nyumbani anapoishi yeye na Ricardo Momo mume wake. Kisa tu naambiwa kuwa amenasa meseji za Ricardo Momo akichati na Malaika Cute yule aliyekuwa mwanamke wake ambaye kwa sasa ni ex wake. Sasa Maimartha amepiga simu kwa Nino na haya ndo alikuwa majibu yake.
Oh, mdogo wangu, pole na kazi. Naambiwa wacha uichakaze nyumba, umechanachana mpaka makochi. Nino, sio vizuri. Ndiyo,
Sijawahi kuvunja vitu nyumbani, nijitie hasara, jitie hasara, maana akitoa hela yeye, nimetoa hela mimi jamani. Kwa nini nijitie hasara? Kwanza nipo nyumbani kwangu lele lele, mume wangu yupo le, hana pa kwenda.
Lakini nasikia walikuta message za Malaika Cute ya kichati na Ricardo, mahaba mazito, ndio ukavunja vunja kila kitu. Ah, nini
Hiyo nguvu mume wangu mimi hana kiukweli, sikudanganye. Hizo nguvu mpigie muulize sasa hivi kama nguvu za kumini mkute na message ya nani anaanzaje?
We.
Wewe mume wangu ananiheshimu sana, hawezi fanya hayo mambo bwana.
Sasa hayo ndio alikuwa majibu ya Nino juu ya kila ambacho Maimartha bwana amekiibua kuwa Nino bwana ka haribu sana pale nyumbani. Amekataa dai kwamba sio kweli, sio kweli, ye bwana na mume wake wako sawa na mume wake hawezi kumsaliti, anamheshimu sana. Huyu anasema my love Nino, anasema nakuja leo kula hapo kama mvua hujaniangusha, umejua kunipa raha. Huyu anasema sasa Damai, kwa nini aondoke na AC au joto la Dar es Salaam nini? By the way, Maimartha anasema amevunja kila kitu alichoondoka nacho ndani, Nino ni AC. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha, simu yako ina namba zaidi ya 10,000. Huyu anasema yani hamna namba huwa anakosa. Huyu anasema Maimartha unalala saa ngapi? Huyu anasema kwamba hamjaniamsha ndio naingia zamu ya saa 3 na dakika 45 za usiku. Huyu anasema mambo kwa ushahidi, pole sana. Huyu anasema kwamba Maimartha pole na kazi. Huyu anasema kuwa eti kaondoka na AC. Huyu anasema dada Mai kwamba hatujaanza na Mungu kumeshakucha sio? Huyu anasema kwamba Damai umekumbuka kusali lakini. Huyu anasema kwamba Malaika na Ricardo Momo ni kama shu na rasta. Huyu akaja akasema kuwa kisukari, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema uchunguzi wa FBI haujakamilika. Huyu anasema huyo Nino anajitekenya kisha anacheka mwenyewe. Huyu anasema wanaume sijui wana shida gani jamani, kumsifia kote kule da. Huyu anasema ndo maana sasa hivi wanawake tumekuwa magaidi. Huyu akaja akasema mno aisee, mimi nawaambiaga sipo romantic kabisa. Huyu anasema kama show au. Huyu akaja akasema nimegundua Watanzania wengi hatulali kabisa. Huyu anasema kwamba Damai unalala saa ngapi mwanetu? Huyu anasema bahati sauti ya mtu anayekaribia kulia inajulikana. Bahati sauti ya mtu anayekaribia kulia inajulikana. So huyu hapa naamini kuwa Nino bwana anapitia magumu kweli. Nino anapitia magumu kweli kwa sababu hata anachokizungumza watu wanaona kama sauti yake ni mtu ambaye anapitia maumivu ila ana force furaha. Huyu anasema umemaliza kila kitu. Huyu anasema wanawake wanafiki sana humu. Huyu akaja akasema leo umepatikana, chezea Nino wewe, kakupa makavu live, no kukataliwa simu, kwamba no kukatiwa simu au no kupokelewa. Huyu akaja akasema kwamba pole na kazi.
Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba weekend hii snacks zitakazokupa company ya nguvu. Okay. Huyu anasema kwamba sasa Malaika ana mwili gani jamani? Bora mimi na mifupa yangu. Huyu anasema kwamba hulali wifi. Huyu akaja akasema mtetezi wangu yu hai, bora upo na mwanasheria, bora upo mwanasheria wangu. Huyu akaja akasema anavyoongea tu, anasema kwamba ni kweli inaonyesha kapagawa. Huyu anasema mbona ndio ongea yake, akitangaza tu biashara yake ni zaidi ya hivyo. Akiwa kwenye interview sasa kwamba anapaga ndio ongea yake hiyo. Yeye anasema kapagawa bwana, amepagawa sana. Huyu akaja akasema huyu dada anaongea kwa uchungu moyoni. Huyu anasema nyie jamani, kwenye sala zenu msiache kumwombea Maimartha afya njema. Jamani, huyu anatupa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Mungu akulinde mama mkubwa. Diamond Platnumz kwenye posti zake hata wakimtagi Haji, ila leo kwa Ricardo Momo na Nino kawa wa kwanza. Wewe sasa kwamba mimi nampenda Nino, kajibu vizuri hadi raha. Anajiamini jamani, na huyo Tosi ndo zake hana time ana mashemela Nino. Huyu akaja akasema kuwa kamuacha Salehe kisa ana hela wakati walianza kupika ubwabwa wote. Anasema wacha apigwe matukio. Huyu akaja akasema ana hela au hana hela. Huyu akaja akasema Salehe ndo nani tena? Huyu anasema hiyo familia inahitaji wachungaji, kila mkoa utoe mchungaji mmoja, wakutane wahamie pale pale kwa Mama Dangote Madale, wakusanywe familia nzima na ya Mama Dangote waombewe wiki 3 mfululizo. Anasema wapumzike wakati wa kula tu ndo huenda upepo wa uzinzi ukawatoka. Huyu anasema mimi pia hakuna mwanaume atanisumbua. Yaani kunioa mimi ni kama tabia kwamba kunioa mimi ni kiama. Tabia chafu chafu zitakuisha zote. Wapuuzi wajawalana wenye malezi mabovu huwa mnawaendekeza nyie wanawake wenzangu. Ukimpenda mtu na yeye alikufata wa kwanza, mnyoshe kama rura. Anasema kwani alitumwa kukufata mwanzo? Anasema good girl, mimi nahisi ningehamisha vitu vyote na nyumba ningeuza.